Karibu tena mpenzi mtazamaji, na serikali imeanzisha mchakato wa kuimarisha usalama katika mpaka wa Kenya, Sudan Kusini, Ethiopia na Uganda kama njia mojawapo ya kuimarisha biashara mpakani. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika, ni kuwa serikali imeahidi kukarabati uwanja wa ndege wa Lokichogio ili kuimarisha biashara baina ya mataifa hayo mawili.
Vita vya mara kwa mara baina ya jamii ya wafugaji ya Ateker inayojumuisha Turkana ya Kenya, Karamoja ya Uganda, Toposa ya Sudan Kusini na Nyangatom wa Ethiopia imechangia kudorora kwa biashara mpakani. Jeremiah Lomorukai ni gavana wa kaunti ya Turkana.
We border communities that seem to be fighting over issues of water or even pasture. We call ourselves Ateker because we speak the same language.
Katika mpaka wa Kenya na Sudan Kusini, hivi ndivyo hali ilivyo. Afisi mbalimbali ikiwemo ya uhamiaji iliharibiwa kutokana na vita vya mara kwa mara, wakazi wa maeneo haya wakitorokea usalama wao maeneo ya Lokichogio.
And as a government, we are making deliberate efforts to ensure that we bring peace, we beef up security in this region. And where there is cross-border issues, we are having conversations with our neighbors, either bilaterally or under the umbrella of the East African Community, where the Republic of South Sudan and the Republic of Uganda are, and we are resolving those issues.
It is the responsibility of the national government actually to take a serious step to initiate processes of building peace between us and the neighbor communities.
Viongozi wa kaunti ya Turkana wakiongozwa na gavana Jeremiah Lomorukai wanataka usalama uimarishwe pamoja na miundo msingi ili kukuza biashara nchini.
My request to the ministry is that some of these things have to be fast-tracked, because immediately we open our own border point or even Nakitongo and Kibish, I think the trade issue, which has actually hindered us a bit of access into very serious economic activities, I think it will seriously take place.
Katibu katika Wizara ya Mambo ya Nje wa Masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Abdi Tubat, ambaye alizuru maeneo haya, anasema serikali imeweka mikakati kuimarisha miundo msingi maeneo haya ikiwemo uwanja wa ndege wa Lokichogio itakayosaidia kukuza biashara baina ya mataifa haya.
I want to assure the people of Turkana that the government is going to resolve those issues. We are going to complete those projects. We are going to complete that runaway and other issues which have come up in terms of securing the airport itself with a fence. So those are conversations that we are going to have. We are going to ensure that the relevant ministries and departments allocate the resources required so that we can bring development to this area.
Nikiwa Lokichogio kwenye kaunti ya Turkana, nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.